Why we are saying ni kizuri. Mungu alipoumba kila kitu katika dunia hii, siku ya saba alipotulia alisema aje? Wase, kila kitu ambacho nimeunda ni kizuri, everything is good. Yeye amesema mgala muue na haki umpe. Mbona anapewa haki huu mgala na tusimuue? Ni kwa sababu kuna kitu amefanya na kinaonekana. SHA tutaanza nayo basi, kama hapo ndo nataka tuanze. Uzuri na ubaya wa SHA. Saa hizi ukitaka kuingia hadi kwa public hospital KNH, mahali ambapo mtu anatritiwa vizuri ni private wing. Ukitaka kupata matibabu vyema hapa nchini Kenya, wanasema nenda Aga Khan, nenda Nairobi Hospital, nenda private hospitals. Hizi private hospitals zote zimesema SHA imekataa. Yale matibabu wengine watu hupata kwa hospitali ambazo zinahusiana na makanisa. Makanisa ambayo yako na hospitali kama hizi, kama PCEA Kikuyu, ambao wako na Kikuyu Eyesight na hizo vitu zote, wanasema bado haifanyi hii SHA, ambayo wewe unasema ni jambo nzuri. Tuko na madamu ambaye alitoka hapo hivyo, medical practitioner, amebeba mpaka full evidence ya watu ambao ni wagonjwa, amewapeleka kwa ofisi ya Daktari Deborah Barasa kusema ya kwamba hii SHA haifanyi. Watoto wamekufa hospitalini bado wakiongelelea hii SHA haifanyi. Wazo la SHA kufanya ni kitu cha future, ama tuletewe watu ambao imefanyika. Sylvia, wewe ni mmoja wale ambao uliwahi kaa hapa hivi na ukatuambia ya kwamba umeambiwa na daktari hii SHA ndo ikusaidie, inakusaidia sijui kitanda, haikusaidii mambo ya kutibiwa kwenyewe. Unapoenda hospitali ni juu umekosa kitanda kwako. Unaenda hospitali upate matibabu. Wale ambao ni matajiri huingia pale hospitali, mtu anafanyiwa dialysis yake, kama ni dialysis, kama ni kufanyiwa upasuaji anafanyiwa upasuaji, kisha anarejea kwake nyumbani akapone. Kama SHA inakuja inilipie kitanda, hizo pesa basi ziache kupelekwa hospitali, wapeleke Morara Furnitures ama Bed Palace ama kwa Morage huko hivyo.